Yaani kuna wenzangu wanapata wanaume wa maana, ila mimi jamani nimepata mkosi. Sijui huu mkosi sijui nimekumba wa nani. Yaani mimi nimepata matatizo, wenzangu wanapata wanaume waliosoma, wanaume matajiri. Yaani ndugu zangu wote wameolewa na wanaume wenye maana, wana majumba ya kifahari, wana magari, yaani wana kila kitu. Lakini mimi huyu wa kwangu Kingwendu huyu. Yaani mpaka najuta Mungu, kwa nini umenipa huyu mwanaume? Yaani mwanaume huyu, mwanaume kila siku yeye analimwaga. Kila siku analimwaga. Yaani ninavyokuambia hapa sasa hivi godoro limeoza lile, limeoza, limeoza. Na mimi sasa hivi aje godoro lile aligeuze mwenyewe na mango yake afue mwenyewe. Haiwezekani mimi kila siku nifue mkojo mimi kama tuna mtoto mdogo hapa ndani. Mimi naye tu ndio hivyo, tungekuwa na mtoto. Aje afue mwenyewe. Kingwendu amezidi mume wangu, amezidi kweli, mimi nampenda, lakini amezidi kwa swala la kukojoa kitandani, kulivumilia siwezi. Yaani kukojoa kitandani siwezi. Kikojozi? Siwezi. We mume wangu Kingwendu. We mume wangu. Mume wangu sina kuita, mume wangu unajua mimi nishachoka, unajua na hizi kero. Hey. Hivi kweli jamani, hata kama ni mwanamke mwenzangu wewe jamani, eh? Hata kama jamani, hata kama ni ndoa kuvumilia, ndoa kuvumilia namna hii kweli? Mwanaume anakojoa kitandani ona godoro lishaoza namna hiyo.
Mwanamke ana gubu, mwanamke ana gubu. Yaani mwanamke ana gubu akianza kuongea utafikiri charani. Hey, jamani mwanamke una gubu wewe.
Hivi mume wangu, eh?
Hebu ngoja nikusikilize kwa unasema.
Hivi mume wangu lile godoro unaliona vizuri?
Wewe limefanyaje?
Lile godoro pale unaliona vizuri? Ina maana hujui nimefanyaje lile godoro?
Wewe una gubu wewe.
Hapana, hapana kwa kweli.
Hapana nini? Hapana nini?
Lile godoro vile, lile godoro vile.
Sasa badala pili limefanyaje kadhalika?
Nimeshachoka, nimeshachoka. Godoro lile hata mwezi halina, godoro ishaanza kuoza. Godoro hata mwezi halijamaliza kweli mume wangu unavyokojoa kitandani?
Oh, taratibu taratibu.
Ha.
Kukojoa ndo maana yake ni sema kujisaidia haja ndogo. Nimejisaidia haja ndogo bahati mbaya. Kukojoa kitandani, kukojoa unajua kukojoa una wazimu nini? Sema kujisaidia haja ndogo.
Bwana unaudhi.
Una matusi reja reja mwanamke wewe. Wewe umepiga kelele kila mtu asikie maana yake ndo nini?
Nenda kageuze mgodoro wako ule pale, nenda kageuze mwenyewe, kageuze lile godoro. Mimi siligeuzi na pale silitoi. Kweli. Hivi kwanza mume wangu huoni aibu kwa umri ukopo nao na unavyokojoa kitandani?
Aibu gani? Aibu gani?
Eh? Hivi mume wangu sijui tuongee. Hivi kweli mtu anapita hapa anasikia kabisa kibibi analalamika, analalamika na mume wake anagombana kwa sababu kukojoa kitandani. Si uache tu mume wangu. Eh? Hebu angalia, umekojoa kitandani. Ona mgodoro ulivyoloa pale. Umeoza kabisa mgodoro unanuka. Hebu kweli mume wangu kweli kweli.
Umemaliza eh? Nakuona tu unadelelenga tu, unadelelenga, unadelelenga tu. Mimi kukojoa siku moja moja tu kukojoa. Kujisaidia siku moja moja haja ndogo isiwe shida. Sawa bwana. Mimi bahati mbaya tu siku moja moja. Kakonea kado mimi mumeo. Usipate sauti kunizalilisha kila jirani ajue kama kikojozi. Hii siri yetu mimi na wewe ndani ya nyumba. He, wewe vipi?
Hivi mume wangu ungekuwa mimi nakojoa kitandani ungenivumilia mume wangu kweli?
Ningekuvumilia.
Basi kama unataka nikuvumilie, kageuze lile godoro lako pale. Halafu jambo la pili, mimi ndio itanishinda. Umeona? Hii ndio itanishinda. Kama ndio hivi ndio itanishinda.
Itakushinda wewe sio mimi.
Mwaka wa pili, hivi kweli nikufulie wewe mingu yako unakojolea?
Yeah.
Nilitoe godoro nje, nifue mashuka? Hapana.
Kwa nini kazi yako ipi? Kama ni mwanamke umeolewa, kazi yako ipi?
Mimi ndio imenishinda mume wangu, ndio imenishinda. Habari ya kufua mikojo, mimi kutoa magodoro imenishinda. Hivi ninavyokuambia hapa mimi naenda kwa mjumbe.
Kwa nini kazi yako? Kwa nini kazi yako ipi? Nimekuoa kwa kazi gani?
Mimi kazi yangu kukupikia, kukuhakikishia unakula vizuri na kukutimizia mambo mengine tu basi.
Na kufua vile vile. Na kufua na kila kitu.
Sasa kufua mikojo?
Ni kwani si nimekwambia bahati mbaya?
Nimesema mimi nimechoka, naenda kwa mjumbe. Naenda kwa mjumbe, mjumbe mimi nimekuja, mume wangu anakojoa sana kitandani, nguo zake hataki kufua, magodoro hataki kutoa nje, alafu tunagombana. Bora unipe talaka yangu, bora talaka yangu.
Huyo mjumbe ndio aliyokuoa, si ndio?
Nasema bora talaka yangu, nikija hapa nikute talaka yangu.
Huyo mjumbe ndio bwana wako nakuuliza.
Na godoro hilo ugeuze hilo.
Lione kwanza, minyoe kabiti chomvi, nenda kwa mjumbe wako. Nenda kwa mjumbe, kwa mjumbe. Huyo kisauti mwenyewe ni mshikaji wangu. Huyo kisauti mwenyewe minyoe mimi mshikaji wangu. Utaniambia nini? Hiyo kesi yangu leo naipeleka kwa nyani hiyo. Wewe mweo nini? Hii siri ya ndani ndio linapiga kelele mbele za watu usikie sikie Kingwendu kikojozi. Mzee Kingwendu anakojoa, mimi nakojoa na jisaidia haja ndogo kitandani bahati mbaya. Huyu mweo nini? Kamuite mjumbe wako. Wewe unadili na mjumbe wewe. Dele. Kitika geuze godoro. Haya nageuza kule. Ufaidi wewe. Mwenyewe na wasiwasi. Mimi mwenyewe siku moja moja huwa nakojoa kojoa. Mimi kila siku nikojoe mie. Ongeza godoro lako. Yeah. Nani tena nimejisaidia kidogo tu. Jua kali litakauka tu nigeuze wapi? Wale ulipokuwa zito nianguke nalo. Litakauka tu. Si nimekojoa hapa kidogo. Si hapa kidogo tu jamani. Na kwa shakauka. Ananongwa huyu. Huyu mwanamke ananongwa huyu. He. Akamwambia huyo mjumbe wa Kisauti.
Mtoto fanya haraka, njaa zinauma bwana. Ah. Vipi tena jamani?
Mjumbe samahani.
Eh.
Sasa hizi.
Safi, ngoja nikuchukulie kiti kwanza.
Wala mimi sikai babangu, sikai.
Eh.
Mimi bwana nimekuja. Mguu huu unaona huu ni mguu wako. Mjumbe.
Acha masiara wewe.
Nimetoka huko nikasema hili mimi alivumiliki mpaka nikamweleze mjumbe alihalisi.
Shemeji, kuna tatizo gani?
Mjumbe, mimi kweli mume wangu Kingwendu na miaka naye hii mitatu kwenye ndoa. Umeelewa?
Namjua, ndio rafiki yangu.
Si unafahamu mume wangu?
Ndio.
Mume wangu mimi shida yake ni hii moja. Mimi nimeshachoka na kitabia chake hicho ambacho hata nikikuelezea hapa huwezi kuamini. Mimi naomba twende moja kwa moja ili akanipe talaka yangu mbele yako.
Mumeshafikia lengo hilo tena?
Nimevumilia, nimechoka, naomba twende mjumbe. Kwa heshima yako na taazima na kwa kuwa mume wangu mzee Kingwendu unafahamu, mimi naomba twende. Naomba twende ukalimalize hili. Kama ni talaka yangu mimi anipe, maana kuniacha hataki ananitesa. Haiwezekani ile mwanamume mwenzako kila siku anakojoa kitandani. Yaani nakwambiaje, godoro limeoza.
Ah ah.
Sikufichi mjumbe. Nafua mimi mpaka mikono inaota fangasi.
Haiwezekani, hebu twende kwa tukamalize bwana. Mimi yule swaiba yangu bwana, haiwezekani bwana.
Twende.
Twende bwana. Twende bwana, haiwezekani shemeji. Mimi yule swaiba yangu, yaani mtakuja mpeane talaka, haiwezekani. Nasemaje?
Siwezi, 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 nimeshindwa.
Shemeji, hilo limeisha. Usilalamike sana ukapitiliza. Sawa shemeji.
Shemeji karibu.
Ah, nishakaribia.
Karibu nyumbani.
Ah, asante sana. Karibu.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini?
Toka, mjumbe kashafika.
Eh bwana, bila kuchelewa bwana.
Nini?
Mjumbe huyu hapa kashafika. Mjumbe nimemfuata kashafika.
Swaiba. Niambie swaiba yangu.
Eh bwana, la duniani wanawe.
Eh bwana, pole na majukumu bwana.
Eh bwana, sawa ndugu yangu.
Eh bwana.
Ndio.
Sawa sawa.
Akuleta kuletea umbea gani huyu mweu?
Hapana, hajaniletea umbea. Mimi kama mjumbe kaniletea malalamiko. Eti bwana mzee mwenzangu, unakojoa kitandani kweli?
Bwana, mbona sisi ndani unatoka nje wewe? Maana yake nini?
Lakini mume wangu.
Bwana, kana kukojoa kitandani ni mimi. Sawa bwana, na sio kukojoa, najisaidiaga haja ndogo siku moja moja. Mjumbe, nenda na shughuli zako. Niache mimi na mke wangu.
Sawa. Nashukuru mheshimiwa. Mama, siri ya ndani inaishiaga ndani. Sawa?
Mjumbe, lakini nilikwambia unisaidie, mume wangu namjua ni mkorofi.
Akusaidie nini? Akusaidie nini?
Hapana mama, mambo ya ndani yanaishiaga ndani. Bwana, samahani sana mheshimiwa.
Kaka bwanako nenda basi.
Samahani mheshimiwa bwana.
Ah, kusaidie kaka bwanako anaenda sasa. Mimi sina kuja kitandani, anaenda kukalale kwa mjumbe.
Lakini mume wangu tulikubaliana sio kukojoa kitandani, basi tafuta dawa. Kila siku nakojoa kitandani. Kila siku nakojoa kitandani.
Dawa si unayo wewe? Nitafute dawa mimi au wewe ndio utafute dawa? Wewe dawa unayo wewe. Ile midango kwa kukojoa ile, yatie kukojoa. Ile midango kutaka kujisaidia niamsha mume wangu, usijisaidie kitandani. Twende kwa kojoa nje. Nenda nje najisaidia nje. Dawa unayo wewe. Uone niacha nilale tu. Nikimaliza mambo yangu ndo nimelala tena njoo mpaka asubuhi kama nimefariki dunia.
Wewe unaniambia wewe mke wangu, mimi naota, naogelea. Ukija kuamka, mwa koja ushalimwaga. Mimi naona hata hivi wale kutongozana. Yaani hapo ulipo yani wewe hufai. Hata hilo lisolo vani bora tu kabadilishe mume wangu.
Wewe unafaa.
Mimi nakwambia kweli.
Lione hii. Umepata mume la duniani unalingalinga. Mtu umepata mume nsamboe HB, unalifanya namna gani vipi?
Kwanza nishakuchoka kikojozi hilo liangalie ni bwanaume zima linakojoa kitandani. Nishakuchoka na nimekuchoka. Na ipo siku tu nitakuacha wewe.
Uniache. Uniache nikuache. Na kama umechoka dai talaka urudi kwenu, uone jua likuwakie. Mwewe mkubwa we. Na nikikuacha wengine wanakuja mjengoni kwa raha zao.